BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwanza kabisa naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima na wenye afya. Na pili, leo tulifanya ziara fupi ya kuangalia miundombinu ambayo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imekuwa ikijenga ndani ya Zanzibar hii. Na tumefanya ziara hii kwa sababu tunaadhimisha maadhimio ya siku ya wazee duniani ambayo kikawaida huwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 ya kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu sisi Zanzibar tarehe hii tutaadhimisha siku ya tarehe 7 mwezi huu ndani ya viwanja vya Tibirinzi Chake Chake Pemba. Kwa lengo la ziara yetu ni katika kuona je, miundombinu yetu inawasaidia vipi wazee, lakini si wazee pekee yao, hata watu ambao watakuwa na mahitaji maalum, je, inawafikiaje miundombinu hii? Na tulianza ziara yetu kwa kuangalia soko la Jumbi, ambalo katika soko la Jumbi tuliona ule miundombinu ambayo imejengwa kwamba ngazi zipo, lakini kuna ramp ambayo inawasaidia wazee wetu ambao hawawezi kupanda ngazi. Kwa hiyo wanaweza kutumia ramp, ama mtu akiwa katika miguu yake kawaida, ama hata akiwa anatumia kile kigari cha wheelchair. Kwa bado itarahisisha kuona naye anafika juu na kupata huduma. Kwa hiyo hilo tumeliona, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweka miundombinu mizuri ambayo itawasaidia wananchi wake kwa umri wote, kwa maana tunazungumzia zaidi wazee ambao wamefikiwa katika kuona kwamba wanaweza kufika na kupata huduma za ndani ya soko. Lakini tukaja kumaliza ziara yetu katika jengo la hospitali ya Lumumba, hospitali ya mkoa. Nayo imezingatia miundombinu vizuri sana ya kuona kwamba wazee wote wanaweza kufika ndani ya hospitali hii. Ghorofa zipo 6, lakini mzee wetu anaweza kufika ghorofa ya 6, lakini hata kwenye ile varanda ya hospitali ambayo kama mzee anaumwa hajisikii vizuri, akikaa kule juu kabisa anaona mandhari ya Zanzibar ilivyozunguka, bahari anaiona ya Malindi yote anaweza kuiona. Kwa pia inampa faraja mzee wetu ya kuona na yeye anaona vizuri mazingira, lakini inazidi kumpa faraja hata ya afya yake, kama anaumwa kidogo basi atapata faraja. Kwa hiyo tumeona hapa kuna ni ramp ipo, lakini na miundombinu ya kisasa ya kutumia lifti, ambapo kama kuna ile kupakia machela, kwa maana kile kitanda cha machela kwa mgonjwa ambaye amelala hawezi kukaa, lakini wheelchair nayo anafika juu mpaka hiyo ghorofa 6 bila wasiwasi wowote. Ukiachia huduma nzuri na za kisasa ambazo zinatolewa na hospitali, hospitali yetu ni safi sana kiasi kwamba ukiingia humo ndani harufu nzuri inanukia, harufu ya marashi ya karafuu ya Zanzibar na vile viungo vingine vya Kizanzibari, hata unasahau kama hospitali, huisikia ile maharufu ya dawa dawa. Kwa hiyo anampa faraja hata mtu mzima yoyote, basi kuona kwamba anakuja hospitali ama kuja kuangalia wagonjwa, kuja yeye mwenyewe kupata tiba, basi inakuwa miundombinu iko vizuri sana kwa kweli. Kwa haya tunasema Mheshimiwa Dr. Mwinyi, heko Dr. Mwinyi, heko Dr. Mwinyi, heko Dr. Mwinyi, unatuonesha kwa vitendo mapinduzi matukufu ya Zanzibar, matunda yake tunaendelea kuyafaidi wa Zanzibar. Lumumba hapakuwa na hospitali kama hii ambayo imezingatia hali za watu wote, lakini leo ipo hospitali ambayo inazingatia hali za watu wote, na tukimgusa mzee basi Mheshimiwa Rais wetu ameweza kuzingatia. Kwa kweli tunamshukuru sana, na neema kama hizi ambaye hazioni huyo ataingia katika ile kundi la vipofu, bubu, yani haoni, hasikii, summun bukmun umyun. Lakini ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, kwa kweli tuna kila sababu. Mimi nikiwa Mzanzibari basi naendelea kusema Dr. Mwinyi mitano tena, sambamba na Dr. Samia mitano tena. Niomba Wazanzibari wenzangu tujumuike pamoja katika kuadhimisha siku ya wazee wetu duniani ambayo kama nilivyoeleza kwa mwaka huu sisi Zanzibar tutafanya tarehe 7 mwezi huu wa 10 Tibirinzi Chake Chake Pemba. Karibuni sana. Uzee na kuzeeka haukwepeki. Tupo, tulikuwepo, tutaendelea kuwepo, kwa maana kila siku inavyoamka basi kuna mtu anakuwa mzee.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.